Ungependa kupatiwa mbegu.
Kenya Kwanza Brigade, led by their presidential candidate William Ruto, held an intensive economic forum in Mbaraki Sports Club, Mombasa County. The forum is part of a 4-day rigorous campaign in the coastal region, with 4 more forums in 6 counties exactly 10 days after ODM leader Raila Odinga visited the region between 10th and 14th of May. The deputy president will try to wrestle the region from Raila's grip, which for a very long time has been considered as an ODM zone with huge numbers of supporters.
Kawaida tukienda mkutano ambao kuna wanasiasa kiwango ya naibu wa rais, wao ndio kusema, lakini hapa wananchi ndio kusema. Kuna mambo mengi yamekwenda mrama kwa sababu hatujawasikiza wananchi. Katiba ya taifa letu la Kenya puts the citizen at the center of everything we do as a nation. The citizen is the highest office in our constitution. It is the citizen that hires everybody. And it must be the citizen to decide on how we go forward. Tunakubaliana watu wa Mombasa? Na tunataka tukikamilisha, tunataka tukubaliane uchumi wa pwani ni barabara zipi tukizitengeneza ndio itasaidia uchumi wa pwani. Ni mahali gani tukiwaongezea stima na maji tunaweza kupanua uchumi wa pwani. Port yenye iko hapa, mungependa mawazo yenu kuhusu mambo ya port, mungependa iwe namna gani ndio ifaidi watu wa Mombasa na ifaidi watu wa taifa letu la Kenya. Mambo ya uvuvi ama blue economy, what are the suggestions that you have? What are the impediments that you see? What are the challenges that you go through so that when we sort out those challenges, we can harness our blue economy for the growth of the economy of Mombasa, the coast region, and Kenya in general.
Following his numerous onslaught campaigns against Raila in the region, the deputy president now enjoys huge support from two coastal governors, Salim Mvurya from Kwale County, Amason Kingi from Kilifi, and a host of other legislatures.
Leo Mombasa tumeona maajabu ya kihistoria. Kabla kura, kiongozi amekuja kuketi na sisi, na ameketi na sisi kwa unyenyekevu. Amesikiza kila mtu, akadadisi kila swala, akaandika kila jambo lililo muhimu. Ni fursa nzuri, si fursa nzuri? Mheshimiwa William Ruto, katiba ya Kenya inatuweka sisi viongozi kama dhamana ya wananchi. Tunachukua wadhifa huu kwa niaba ya wananchi, ambayo inamaanisha wananchi ndiyo matajiri wetu. Lakini kutoka mwaka wa 63 matajiri hawajapata nafasi ya kutupatia kazi. Sisi ndio tunaenda kuwaambia yale tutafanya, lakini Kenya Kwanza imeangalia katiba, na kwa uongozi wako mwananchi ndio yuko mbele. Na ndio maana hawa mama mboga wote, wale wa bodaboda, ndio wako katika mpango wa Kenya Kwanza wa bottom up. Na kwa kizungu, all these years we have been working on one side of the equation. Kenya Kwanza through bottom up will now be working on both sides of the equation. On one hand, we do economic empowerment of our people. On the other hand, we have infrastructure that will be enabling for For business to thrive.
Tutafutilia mbali ile privatization. Hatuwezi kujenga rasilimali yetu ama infrastructure yetu na pesa ya serikali, alafu ukasema PPP, ukapatia mtu binafsi akafanya faida. Wale Kenya National Shipping Line ambao wamepatiwa ile C2, C2, CT12, CT2 ambayo imejengwa na pesa ya raia, ambayo sisi twajua ni nani wamiliki wa hiyo Kenya National Shipping Line. Wewe Uhuru Kenyatta na familia yako mtaregesha Kenya National Shipping Line, mtaregesha CT2 kwa mikono ya raia wa Kenya katika siku ya pili ya uongozi wa Ruto. Tutafutilia mbali ile kandarasi ya kuprivatize berth 14 to 16. Hii italeta maafa makubwa ya vijana kufutwa kazi na private investors na private organizations. Wewe ambao umepatiwa hiyo berth 14 to 16, ambapo najua mmoja wao ni mhusika ambaye ni mgombea wa Azimio aliozimia, wewe pia utarudisha hiyo kandarasi na utarudisha rasilimali yetu katika mikono yetu.
Ukiangalia hawa mama wanauza mboga kwa kando ya barabara, mandizi, hawa watu wanauza miwa ama juice, wale wakikuja inspectorate hawana risiti, wanachukua cash. So hawa account, it means kuna pesa inaenda kwa mtu binafsi. Kwa hivyo hiyo ni kazi yako. Ya mwisho, mama, tuliwasaidia tukasema tuanzishe sacco kwenye soko na wamejipanga, wako sawa sasa. Ila umemuuliza swali kuhusiana na wanakopa wapi. Unajua mtu ako na nguvu ya kukopa kama ana kitu ya kupeana kidogo kidogo. Hii ni ile tulianzisha last time, na Your Excellency, naomba uwapige jeki. Asante.
Speaking to the residents, Dr. Ruto said he wants suggestions on impediments around the region in order to harness the blue economy for the betterment of the community, adding that he is ready to sign a charter with the people of Mombasa County and their local government.
We ask you for open skies. In the year 2001, Kenya ilisign charter ya open skies. But jana mimi na timu yangu tumekaa na watu wa Emirates. Emirates have 2 flights every day in Nairobi. They used to have 3. Wakakatazwa. Sasa wanaleta 2. They have asked for a third one, wakakatazwa. They have asked to land in Mombasa, wamekatazwa. Qatar Air imekatazwa. Turkish Air ilikuwa inakuja, imekatazwa. Your Excellency, watu wamepoteza kazi kwa tourism. Tourism was the second. Tourism was the second foreign currency earner ya hii nchi. I guarantee you, and this is the bare minimum, bare minimum. I guarantee you at least 1,600 people per week visitors. 1,600. Now that is per week. Normally, wageni wale wanatoka abroad will stay here for 5-7 days. Forget that. Tuseme imekuwa mbaya sana. They will stay for 2 days. Only 2 days. Average ya moja hule anakuja is 8,000 shillings per day. 8,000 shillings wakikaa 2 days ni 16 days. In a week, 1,500 guests ni karibu 50, actually it's about 62 million Kenya shillings a week ile wataleta. A month, that is, no, a month is 62,000, 62 million shillings a month. A year is over 620 million, it's 700 million wataleta. Minimum if they stay for 2 days. Yet they are going to stay for 5 days. When COVID started, the hotels in the coast are 38,000 rooms, 38,000 bed nights. 38,000 na watu wanafanya 40%, 5%, hata hizi mahoteli ndogo ndogo hakuna wageni. Watu wamefutwa kazi wengi, na wale wamebaki mpaka leo including the big hotels bado hawajarudishiwa mshahara yao yote. Okay? So I can understand business and I can understand protection saa ingine ile tunafanya for our own flight Kenya Airways. But Your Excellency, nauliza, watu wengi hawana ajira. Nimesikia ukiongea about ajira. Quick low hanging fruit, hata si lazima uruke, unaichukua tu. Ni kufanya open skies where I guarantee you 1,500 people coming in, Watu kurudi kazini because sasa there is business.
Kwa hivyo, kwa niaba ya maendeleo ya wakazi wa Pwani, tujue kwamba tarehe 9 tunapigia kura kwa sababu ya uchumi, bandari, ardhi zetu na yale masuala ambayo tumeangazia hapa. Kwa hayo machache, tunaomba kura zenu mupige wheelbarrow 6 kuanzia His Excellency Dr. William Samoei Ruto ambaye atakuwa rais wetu wa 5. Na hapa Mombasa, mimi nimejua ndugu yangu ameogopa kusema wakati ameambiwa aende afundishe, amemwambia mbunge fulani aende afundishe watu masuala ya baharia, lakini sisi jibu tunalo. Tunajua kwamba wamezoea Katarina na Snapchat, na safari hii tunataka mtetezi wa haki, mtetezi aliyesoma, atakayetufunza ni jinsi gani tutafanya maendeleo hapa Mombasa, na si mwingine ni Hassan Omar Hassan Sarai.
Na mimi naamini katika hiki kikao cha leo tumepata suluhu nyingi ambazo hapo awali zilikuwa ziko na wananchi na serikali walikuwa na suluhu zingine tofauti. Mimi nataka kupendekeza namna hii kwa sababu mimi nataka kupumzisha yule seneta ambaye atetee watu wa Mombasa. Mifumo kama hii isiwe mwisho. Wakati mheshimiwa umechukua uongozi wa taifa letu, na mimi naamini you are the fifth, tarehe 10 wewe utakuwa tayari umeanza kuhudumia wananchi wa Kenya.
Mpango yetu kama Kenya Kwanza ni kuhakikisha kwamba wale vijana milioni 4 plus or minus ambao hawana ajira, wamemaliza shule, wako wanahangaika, tuwapangie ajira. Tukipanga ajira kwa hawa vijana wa milioni 4, hata tukisema tuwapatie ajira vijana milioni 2, hii local tourism unaona kama itasaidika, kwa sababu you will have more people who can afford to take a weekend or 2-3 days holiday in Mombasa or any other tourist destination in Kenya. Unaweza kuona kama inaweza kuchangia?
Kabisa, Your Excellency, excellent idea. Tukiweza kufungua, unaona, Excellency, pia because mahoteli ambazo ziko kwanza zile za zamani wako na plans zile za zamani, hawana solar heating, so they are still using power, which is the most expensive, the most costly thing in any of our hotels, power. So wale the new hotels zile zinakuja sasa, wanaangalia, wanaenda green, so really wanaweza kucharge a better rate. Zile za zamani zina charge. Okay, nimeona sasa tumesema, we want to promote domestic market, so we are going to reduce our rates, but hatuja reduce to the level ile tunapatia watu wa nje. So we can really go back na watu wa hoteli wale wako hapa, poleni, ni kweli, we can really go down a certain percentage ndo watu wengi waweze kuja na ajira itakuwa.
He highlighted that every leader elected into the next government should match what they say with what they do for accountability, challenging residents to make a smart choice that will benefit them individually come August 9 polls.
Siasa mnajua imevamiwa na matapeli na wakora na watu wenye udanganyifu mkubwa. Mara niko na risasi moja, mara ninaenda Kana, mara nitaunga huyu mkono, lakini haya mambo yote ni uongo. Na nawauliza watu wa Mombasa, wale waliwatapeli wa NASA wakakuja wakatapeli wa Jubilee, saa hizi wanawatapeli wale wa kuzimia. Wewe mwananchi, wewe, kama huyu bwana anaweza kutapeli viongozi wenzake, wewe mwananchi kweli uko na bahati? Tuambiane ukweli, tunaelewana? And if a person is a serial conman and he has never found anybody, he has never wanted to con, what chance does an ordinary citizen, innocent citizen, In the face of such vicious conmen. Wako na bahati kweli? And for a long time, the politics of our nation has been taken hostage by untruthful, deceitful people who betray others. And this election, the citizens of the Republic of Kenya must stand up and be counted so that every leader who is elected must match what they say with what they do.
Ruto promised once elected he will come back each year to the county to check if each agenda discussed between the locals and their elected leaders has been implemented. Within 100 days of Ruto's presidency, the community requested the land question and return of port operations and cargo handling activities back to Mombasa must be addressed once and for all.
Leo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Uasin Gishu katika mkutano kama huu. Ndugu zetu kina Musalia wako na wao katika mkutano kama huu. Tumekubaliana ya kwamba Kenya tutaibadilisha foundation yake ya siasa iwe ni siasa ya uchumi wa taifa letu la Kenya na vile inaweza kufaidi mwananchi wa kawaida wa taifa letu la Kenya. My commitment that we are going to have a special fund for resettlement of the people of the coast that will enable us to buy all land from absentee landlords and other willing citizens, or if they are not willing, through compulsory acquisition paid for by the government of Kenya, so that we can settle the millions of people who live in squalor as squatters in their country 50 years after independence. That commitment, I have it in writing. Mnanielewa jameni? Sio maneno tumeongea kwa majukwaa, ni maneno tumeketi chini, tumeandika, tumeweka sahihi. It is a commitment and it is going to inform government policy from 10th of August this year so that we can settle the land question once and for all. Yule mwenzangu hawezi, hana uwezo wa kurudisha port operations kutoka Naivasha na Nairobi kwa sababu yeye ni kibaraka, yeye ni project, yeye ni mradi ya wale wamefaidika na port operations kwenda Naivasha na Nairobi. Na Waswahili Waingereza wanasema he who pays the piper calls the tune. Sasa yule kibaraka anaweza kwenda kupingana na yule mwenye mradi mwenyewe? Hakuna uwezo gani? Sijui kama tunaelewana. Yule bwana hawezi, ni porojo tu ile, ni kama ile ya kusema tunaenda Canaan. Canaan haiko hiyo story. Mwisho utasikia oh, kulikuwa na mamba, sijui kulikuwa na nini. Ukora tu na utapeli wa kisiasa.
Other issues that Ruto is expected to encounter during his rallies and economic forum at the coastal region include revamping and reinvesting in local industries and related sectors that directly benefit the residents.